Jimbo lolote watu wa Maziwang'ombe watakuwa mbele. Angalieni juzi wengine wanasema juzi kuna kijana hapa agombea ubunge, asema alikwenda juu huko akasema kuna kijana ati MJANAWE chama aemaliza, na kumbe chama wamemaliza wao. Akasema jamani, njoni mkeke mkutano tuhamasishe watu wa Maziwang'ombe, waike watu mkeke mkutano. Watu wa Maziwang'ombe si wote na wajinga. Sisi tunajua nani anatenda nani hatendi, na CCM ndio inotenda. Angaliani wilaya ya Micheweni, tulikuwa hatuna amani ya barabara, tulikuwa hatuna amani ya barabara, mama zetu wenda wakizaa wakipita za njiani. Sasa hivi angaliani Mheshimiwa Hussein na uongozi wake ulivyo makini, barabara inaanza hospitali Micheweni mpaka ndani, maji mpaka Mabutu, afya mpaka ndani. Ati yuaja mwenzetu asema hao hawafanyi jambo. Ala, wewe umeingia sasa, na sisi tushakujua kama wewe mfanyaji biashara umtapia mlo. Sisi tunakujua kama mfanyaji biashara, si hatukujui. Tunajua Mheshimiwa Hussein ndiye rais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan, miaka 5 tena. Ninamhakikishia Mheshimiwa Rais alipokuja pale kufungua kuweka jiwe la msingi shughuli, nilimwambia tumekuhakikishia kama unavyotupenda na sisi tutakupenda, na sisi Maziwang'ombe tumempenda na sisi ametupenda, wilaya mzima ya Micheweni tumemhakikishia kura kwa wingi, mkubwa ndogo tutamtilia kura, wala hatuna wasiwasi. Asiwasikilize watapia mlo, sisi tunawajua ni watapia mlo. Hawa ni wafanyabiashara, hawawezi wakatusumbua tena sisi. Sisi hatutaki tena migogoro, na wao wanapenda mambo ya migogoro. Wao wanakuja wanasema hizi pesa zinazotengenezwa barabara pesa za wizi. Ala, pesa za wizi. Wewe unapanga mambo, watu wanapanga na wewe unapanga. Unapewa ushuru wa nini? Unapewa nini? Mshahara wako hujasema hapo kama pesa za wizi. Siku unazozipewa wenda kaa barazani, wakaa katika kiti la wazunguka tu, huna unalosema. Leo hawajatudanganya, halafu wasema watu wa Maziwang'ombe wana njaa. Wewe ulichukua vitu vya virutubisho ukaja vileta Maziwang'ombe. Wewe ulikuja tutukana na kichwa kwambia hatukutaki wala hatukuchagui, tunachagua Hussein Ali Mwinyi. Tutamsimamia Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, atashinda, atashinda miaka 5.